Tushampa maelezo mengi, ikiwa hata wazee nyumbani washamuelewesha sana. Baba, mama, kaka, mjomba, shangazi washamwambia sasa bwana Zailisa kuwa na msimamo. Ikiwa kama mtoto wa kike, mbona watoto wa kike wenzio wana msimamo wa muda mrefu na watu wao? Kwa nini wewe kesho upo kwa huyu, kesho upo kwa huyu? Ah, mimi bwana binadamu mimi nishakuwa mkubwa. Kama kinachotokea acha kitokee tu. Kwa mimi kuwa na mtu kama huyu au kuwa na mtu kama huyu ni maamuzi yangu mwenyewe. Watu wakamwambia sio vizuri. Afu sio maisha unavyokuwa hivyo. Yeye akasema sawa tu, mimi nitajua na nyinyi wenyewe mambo yenu. Kwa hiyo hadi leo hii yeye mwenyewe ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu, tukamwacha. Hatuwezi kusema naye chochote kingine kwa sababu kashakuwa mkubwa. Kwa hiyo mpaka leo hii mimi sijui nimwambie nini Zailisa. Hadi hivi sasa mimi mwenyewe kichwa changu kinapata moto, sielewi kabisa. Haambiliki na mtu wa aina yoyote pale nyumbani, si baba, si mama, si kaka, si dada, si mjomba, si shangazi. Yaani haambiliki, hasikii wala haoni huyo Zailisa. Hadi sasa hivi yupo na Dulla Makabila, yupo na Haji Manara. Yaani huko mwenyewe Haji Manara mwenyewe nashangaa. Je, watawezana?
Kivipi?
Kuwezana tu kidunia kwa sababu namjua mimi dadangu Zailisa hajatulia. Tena hajatulia kabisa. Kwa hilo lazima niseme ukweli. Kwa sababu ni dadangu nimtetee. Sitaki kuvutia kamba upande mmoja. Naangalia na upande wa dadangu jinsi ninavyomjua tabia yake. Mpaka hivi jiulize, Dulla Makabila kusema yule jamaa ana pressure. Sasa pressure anajua Dulla Makabila, sisi wengine hatuijui. Au je, dadangu kaenda kwa Haji Manara, hajui pressure ya Haji Manara? Kwa hiyo mpaka hivi sasa namshangaa tu dadangu au namwacha tu jinsi alivyo na maisha yake yaendelee.
Kwa hiyo hamkufurahi Zailisa kutoka kwa Dulla kwenda kwa Manara. Yaani hamjafurahia kile kitendo ambacho alikifanya cha kutoka kwa Dulla Makabila.
Kama mimi sikufurahi Zailisa atoke kwa Dulla Makabila aende kwa Haji Sunday Manara. Yaani sijapenda kabisa. Kitendo kile mimi kimenikera. Kwa sababu hususan mimi ni dadangu yeye na nishamuelekeza mambo mengi. Na si mimi hususan watu wengi sana mmwambia vitu vingi. Kwa hiyo unakuta pale anaharibikiwa ikiwa yeye ni mtoto wa kike. Hasa akijiangalia maisha kwa mkubwa na nishafikia kujitegemea. Hakuna vitu kama hivyo. Kujitegemea kupo sawa, lakini inabidi uangalie na msimamo wa maisha yako. Kwa hiyo kitendo kile sisi kimetukera sana nyumbani. Familia yote ipo kwenye ilitaka kufanya majibio ya kumkataa, lakini mimi nikasema wazee msimkatae. Binadamu wakataliwi. Alafu isitoshe Zailisa ni mtoto wenu wa kumzaa na mimi ni dada yangu. Kwa hiyo kama isitoshe na mimi mwenyewe nikija kuchukua baadaye nimempata mtu labda ni chizi, hajielewi. Je, na mimi mtanikataa? Wazee wakasema hapana. Sisi tunatumia akili zetu kutokana na sisi yule ni mtoto. Hawezi kutuzidi sisi akili mtu mzima, watu wazima. Sisi watu wazima na akili zetu, baba na mama hatuzidi akili mtoto mmoja yule ni Zailisa tu. Nikamwambia jamani, mtoto akinyea mkono, je, mtaukata? Haiwezekani kuukata ikiwa mkono wako unanawa na unaufuta. Kinyesi kinafanyaje? Kinatoka. Leo hii Zailisa ametoka, yupo kwa ajili ya Sunday Manara. Hivi inakuwa picha gani? Picha hiyo mimi sijaipenda kwa mimi kama binafsi. Sijaipenda kabisa hiyo picha. Yaani kitendo hicho kimeniumiza kwenye moyo wangu mpaka hivi leo naumia sana. Zailisa kitendo alichokifanya, yaani sijapenda, naumia. Tena kutoka moyoni kwa dhati.
Kwa hiyo shemeji yenu mpya Haji Manara mmempokea au umempokea?
Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Namda mpokee wazee wangu. Ila mimi sijampokea kwa sababu mimi sina mtoto. Zailisa mimi ni dadangu. Kwa hiyo wazee kama mpokea, mpokea wao. Kwa sababu nitasemaje mimi nimempokea? Mimi ni shemeji tu, nitamwita labda shemeji, lakini sijalizika naye kabisa.
Uko tayari kumuita shemeji Manara?
Siko tayari kwa mimi. Mimi siko tayari. Nakataa.
Kwa nini?
Sijamkubali Haji Sunday Manara. Mimi nimemkubali Dulla Makabila.
Kwa nini Manara hujamkubali na Makabila unamkubali?
Manara ni kivutio cha watu wengi na Dulla Makabila ni kivutio cha watu wengi. Ila mimi nimempenda Dulla Makabila. Baadhi ya vigezo na masharti kwangu mimi.
Vigezo vipi? Mtupe vigezo ambavyo vinafanya umkatae Manara la umkubali Dulla Makabila.
Haji Manara tuseme ni mwandishi wa habari. Ni mwana mtu wa habari. Ila ni star fulani hivi. Lakini Dulla Makabila ni star mwanamuziki, anaimba. Baadhi ya vitu vyake mimi vinanikosha kwenye moyo wangu. Ndio maana hata dadangu kama ni mtoto wangu ningempata bila mahari, nililizika mimi. Lakini sio kwa Haji Sunday Manara. Vitu vyake mimi sivipendi, kwanza na vitu vya kashfa. Lakini Dulla Makabila vigezo na masharti vinanivutia. Ni mtu mmoja bora sana. Mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe ndugu yangu. Kwa hiyo mimi unavyoniona hapa, Dulla Makabila nimempenda leo mpaka kesho, mpaka kwa Mungu. Lakini Haji Sunday Manara hajanivutia kwenye moyo wangu na kichwa changu.
Unahisi dadako yapo mapenzi ya dhati kweli kama ambavyo unaona kwa Haji Manara?
Dadangu mapenzi kwa Dulla Makabila alikopo kwa dhati kupita kwa Haji Manara. Haji Sunday Manara anampotosha dadangu, afu anampeleka njia sio.
Kwa mimi ninavyoona kwenye upeo wangu na kichwa changu na ubongo wangu, mtu mzima mimi, najua kabisa dadangu pale kapotea. Kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, dereva shetani. Kabisa. Yaani kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, dereva shetani. Sijapenda kabisa. Mimi nimeumia. Lakini Haji Manara ndio amempoteza dadangu, tena amempoteza. Dulla Makabila ndio ilikuwa kaingia kwenye usalama kabisa, tena kwenye mtelezo.
Unasema kwa nini unasema kwamba alimpenda Dulla Makabila kati Makabila mwenyewe kwenye wimbo wake mpya ambao ameutoa juzi kati, kwenye nyimbo kuna maneno ya kuambia kwamba kuna kipindi alinyimwa penzi mpaka ampe 800,000. Inamaanisha kwamba kule kwa Dulla pia dada yako kwa hakuna mapenzi, hana mapenzi na kule.
Ni kweli ule wimbo mimi mwenyewe nimeusikia na mimi mwenyewe naendelea kusikia mpaka mimi mwenyewe ninao. Ule wimbo kuimba Dulla Makabila kutokana kashaumizwa na mapenzi. Haji Sunday Manara akamchukua mke wake. Haji
Dada yako alidai 800,000 ndio ampe penzi Manara. Naeleza amesema hivi.
Dulla Makabila. Sawa.
Alikuwa pia yuko kipesa kwa Dulla.
Ni haki yake kudai ile hela 800,000, ni haki yake, kama watu wengine wanavyosema bwana, mimi ni mtoto wa kike nataja mahali yangu. Ila yule kwa sababu walikuwa shaishi wote pamoja, alikuwa kutaja mahali. Sijajua katika vigezo na masharti pesa alikuwa afanyaje? Walikuwa anahitaji yule dada yangu kwa Dulla Makabila. Ila dada yangu katumia haraka, kashaona labda Haji Sunday Manara kampatia zile pesa anazo, katoa tu mfukoni, kampatia tu. Japo kwa watu wasema pesa ni makaratasi, wanaomaanisha watu ni hivyo, pesa makaratasi, si kweli. Pesa ni makaratasi, na wanamaanisha ni matilio yake ni makaratasi, lakini pesa si makaratasi. Ndio maana Haji Manara ikachota tu kwenye mtungi wake kampatia dadangu. Lakini dadangu angeendelea kubaki kwa Dulla Makabila, pesa pale nako angechota tu, kwa sababu Dulla Makabila pesa anazo. Tena nyingi tu za kutosha, kwa sababu Dulla Makabila ni mwana sanaa, muimba mziki, tena mziki wa kisasa, mziki una hela.
Unaamini Makabila na pesa kuliko Haji Manara?
Vigezo na masharti naweza ngeka nusu kwa 50 kwa 50. Haji Manara Dulla Makabila. Kwa sababu kama ni usafiri Dulla Makabila nao, Haji Sunday Manara nao, ila Haji Sunday Manara ni mtu wa kwanza kutoka kujulikana na ulimwengu wa jamii duniani kabla ya Dulla Makabila. Kwa sababu Dulla Makabila katoka juzi, lakini katika kutoka kwake juzi mziki wake ndio umemfanyisha atoke kiharaka haraka, kwa sababu mziki wake anaofanya ni mziki unasikilizwa na jamii wengi. Nakumbuka Rais John Pombe Joseph Magufuli aliukubali sana ule mziki wa Singeli, tena sana aliupigia saini namba 1. Hivi je, leo hii umwambie mtu mziki wa Singeli si mziki? Rais wako amenyanyuka, yani amenyanyuliwa pale kwenye kiti alipokaa na wenzio wale wafuasi wake amenyanyuka wote kwenda kucheza ule mziki. Leo hii umwambie mtu ule mziki si mziki, je, watu watakuelewaje? Kwa hiyo mimi ninavyoona dadangu amebugi tena amepotea. Yaani sio haki na sio issue. Tena amebugi kabisa. Yani amebugi. Yaani nilipoenda pale sipo. Sasa ameenda shamba bila jembe.
Vipi unakwambia kwamba Manara ana fedha nyingi, na kuna wengine wanakuambia kwamba kwa Manara Zailisa amefuata fedha kwa sababu juzi kampa gari. Kampa gari juzi.
Sawa. Gari zipo tu. Zinauzwa hata mashowroom zimejaa humo. Lakini ni uwezo wa Dulla Makabila kununua gari hata mbili hata tatu kumpa Zailisa. Uwezo anao. Ila Dulla Makabila akajijua muda kwamba yeye shemeji yangu labda dunia hii mwanamume ni yeye peke yake. Kumbe kuna watu duniani nao wanavyotaka kile kitu. Kitu chosema mimi sikitaki, mwenzio anakitaka. Au unachojiuliza hichi ni kibaya, kumbe mwenzio kwake ni kizuri kinamvutia. Alafu unachokisema mimi ni cha nini, mwenzio anajiuliza nikipate lini kile kitu. Kwa hiyo Dulla Makabila alikuwa hajaangalia mbele, akaangalia nyuma, afu akaangalia na hapa chini. Lakini Haji Sunday Manara amekuja tu kama ni ndege, amedondoka kwenye waya za umeme kama kunguru, angalii mtu wa kutua. Kwa hiyo amekuja moja kwa moja tu kwa Zailisa, bwana mtoto mzuri vipi? Gari tu, gari umepata, usafiri tu, miguu minne, mbona ina tabu? Kamchukulia, kamchotea pesa, kamchukulia gari, akampatia. Huyu hapo Zailisa anatembelea gari. Dulla Makabila angejiongeza katika kuchanganua na kujumlisha, lazima na yeye angemnunulia dadangu Zailisa gari ya kutembelea. Gari bora zipo kibao mpaka milioni 5, milioni 4, milioni 3 unapata tena mkononi mwa watu. Tatizo si gari tu. Gari ni gari. Kasoro bajaji sio gari. Gari bajaji sio gari. Kwa sababu hata kuja na keli leo hii umekuja na gari. Ukitafuta sijui Prado V8 sijui Hama Jeep. Hiyo mtafuta mambo makubwa, tafuta mambo madogo, anza na chini kwanza. Hata kuja na keli mimi ukimpa shemeji dadangu, mimi najua kabisa shemeji yako na gari kampa dadangu, mimi nimelizika. Lakini Dulla Makabila alikuwa hajaangalia ya mbele, kaangalia ya nyuma inakujaje. Kumbe kuna watu wanakuja na nafasi zao na wanataka wale watu.
Kwa hiyo unaweza kusema ya kwamba pia kwa Manara kapata pesa.
Kwa Manara hicho naweza nikajumlisha, kafuata pesa na Manara anajiweza. Tena katika kujiweza kwa Manara, usupastar Manara na usupastar Dulla Makabila ni vitu viwili tofauti, ila wote ni masuperstar ni kweli. Lakini Haji Manara katumia ubavu wa pesa yake. Ubavu wa pesa yake kwamba ana pesa nyingi kumzidi nani? Dulla Makabila. Na ndio maana kwenye ule wimbo alimpigia sana mikwala, akamwambia mdogo wangu niache kabisa. Nimeshachukua mchumba, mchumba amenipenda sana huyu. Wache niwe naye, nile naye maisha, ni enjoy, nile naye bata. Kwa hiyo Dulla Makabila ametoa kweli ule wimbo, ameumia sana. Ule ni wimbo watu wanafurahia, mashabiki na wasikilizaji, lakini yeye anaumia sana kupitia ule wimbo na jinsi vitu vilomtenda. Tena sana, zaidi ya sana sana. Kwa hiyo Dulla Makabila kama angekuwa na akili asifuatilie vile vitu tena, na hata wimbo asichague tena wimbo wa kuimba na asiimbe tena wimbo mwingine. Wimbo mmoja ule unatosha. Hata ule wimbo mimi mwenyewe nilikuwa namlaumu shemeji yangu, angeachana mambo yale. Hata ule wimbo asingeimba wala nini. Sema yeye kabugi kuimba wimbo haraka haraka. Unamwimbia mtu wimbo, haya mwanamke kashamchukua, unabaki na nini? Hivi kipi unachokikuta nacho wewe mwishoni utabaki nacho?
Dulla na stress.
Ana stress tena kubwa sana. Tena inampasua kichwa sana. Na hisi hata kimeza panado yule jamaa hawezi kupona. Kichwa chake kinavyomuuma. Hawezi kupona. Kwa sababu Haji Manara mwenzie hawezi kumeza panado kwa sababu hana kitu kinachomuumiza. Lakini Dulla Makabila anaumia. Shemeji yangu tena anaumia sana kinaga ubaga. Kama shemeji yangu ana akili, hata hizo panado aziache. Awe anafanya mazoezi kwa muda mwingi, diet, kuomba dua kwa Mungu. Mwenyezi Mungu awe anamsikiliza tu. Vitu vingine.
Shemeji yako vipi na kati kaachwa?
Hata kama kaachwa, mimi shemeji yuko pale pale. Haji Sunday Manara mimi ni kantoka.
Unaamini kwamba Manara anaweza akaachwa na yeye dadako akarudi kwa Dulla?
Naamini. Kwa sababu hivyo vitu vipo. Diamond kuna watu wanawaacha na watu kuna watu wanamchukua, kuna watu wanawachukua na yeye mwenyewe kuna watu wanamwacha, anachukua watu. Mimi naamini kama yeye leo hii atamwacha, anaweza kurudi kwa Dulla. Wasanii wangapi wananyang'anyana na watoto wa kike wazuri nini wanaishi nao? Mimi naamini kama atamwacha anamchukua. Na yeye mwenyewe kama atakuwa na akilio, akimwacha asimchukue. Kwa nini? Yeye afanye mambo mengi tu ya kidunia, diet nini na nini, vitu vingi ili ampotezee na wewe asiwe anamkumbuka kumbuka. Kwa sababu akiwa anamkumbuka anaweza akagongwa hata na gari ikiwa anavuka barabara kwenye mazebra. Kwa sababu kuna sehemu zingine alama za barabarani usivuke kabla ya kuna nini kuruhusiwa magari au hivi na hivi, mataa yamewaka, yeye anavuka. Anaweza kugongwa na gari shemeji yangu. Mimi namkubali na ndio maana naita shemeji mpaka leo hii. Kwa nini simuiti Haji Manara ni shemeji yangu? Haji Manara mimi yani simuelewi hata kidogo kwenye kichwa changu. Kwanza sitaki hata kumuona. Hata niletee gari mimi leo hii sitaki. Nataka Dulla Makabila, hata nipe baskeli mimi nitakubali. Tena nakubali sana. Hata baskeli ya miguu miwili, ya miguu mitatu, guta la kunyonga lile nitalichukua. Lakini sio kwa Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara mimi sijamuelewa hata kidogo.
Sasa ndugu yangu, kwa maneno unayosema hivi, hata kama shemeji yako wa sasa hivi Manara anataka kitu ampe shemeji yake kama zawadi, ndugu yangu utapata kweli?
Atawapa mashemeji wengine, sio kwa mimi. Mimi hapana. Angalie tu kwenye upoyo wetu sisi na ndugu zangu mimi, wapo ndugu wengi. Yupo kaka, mjomba, shangazi. Yupo mjomba, kaka, shangazi, dada, mama. Awaletee zawadi ya wao. Mimi sitaki zawadi yoyote ya nani ya Haji Sunday Manara. Nataka zawadi ya Dulla Makabila. Kwa sababu Dulla Makabila ananikosha sana. Tena mimi kichwa changu kinamwaza Dulla Makabila. Unajua nikilala nikiamka Dulla Makabila, nikishinda jua likiisha likikucha Dulla Makabila. Mimi Haji Sunday Manara nini? Kwa nini amchukue dadangu awe na yeye afu kamchukua kiubavu bavu? Nani atamuita shemeji? Sio mimi, labda muite wengine shemeji. Mimi sina shemeji naye. Mimi namkataa kabisa kwanza leo hii. Mimi shemeji yangu Dulla Makabila. Haji Sunday Manara sina shemeji naye. Sitaki kabisa, full stop. Nimesema hivyo mimi. Sitaki hata kumuona kwenye sura yangu. Yeye mashemeji awaite shemeji zake hao hao wanaojua nyumbani kwetu. Na wakwe zake ni mamangu mimi na babangu mimi. Sina mimi nyumbani, hata nikimkuta nikimuona kwa mbali narudi nyuma. Safari hata kama nilikuwa sina naenda safari nyingine. Hey, amini kweli ndugu mtangazaji, mimi ninavyokuambia ni kweli kabisa. Kwa hiyo mimi simtaki Haji Sunday Manara kumuona kwenye sura yangu. Hata nyumbani kwetu mimi nikimkuta napiga reverse narudi safari yangu. Kama sina sehemu ya kwenda, na kwenda hata sehemu nyingine kupiga story, sehemu yenye bao, draft nini, pool table, kuangalia vitu vingine vingine nini, kucheza hata dubwi la mchina lile. Lakini sio kwa Haji Sunday Manara. Mimi ni shemeji yangu Dulla Makabila. Kwa nini akanifanyia hivi, kamchukua dangu kinguvu nguvu mabavu mabavu tu? Mimi vitu hivyo vimenikera sana, yaani naumia sana mpaka leo hii. Yaani ananifanyia vitu kama hivi. Alafu eti shemeji, shemeji, shemeji yako nani wewe? Unaweza kunizimia hata mimi. Kwa hiyo mimi sina ushemeji na wewe.
Bwana unaitwa nani? Tumalize kwanza.
Mimi naitwa Wakala. Napatikana Kigamboni Geza Ulole.
Wakala.
Mimi Wakala sisajili.
Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na shughuli ndogo ndogo tu. Sisajili laini, sina kibanda cha simu. Wewe ila Wakala tu.
Lakini pia unafanya sanaa.
Nafanya sanaa tena sana. Na ndio kazi yangu.
Bwana tumalize basi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.